بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وسيد الخلق أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، درس yetu katika usiku huu itaanzia pale tulipoishia jana. Tutaanza kwenye kaifiyatu alwudhu, namna ya kutawadha. Sheikh rahimahullahu ta'ala anataka kutufundisha kwa njia nyepesi sana namna ya kutawadha. Kwa hiyo tuwe makini katika hili. Jambo la kwanza anataka kueleza wasifu ni waudhi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. An yanwi alwudhu'a biqalbihi, an yanwi alwudhu'a biqalbihi, ni kunuia udhu kwa moyo wake, kukusudia kutawadha kutoka ndani ya moyo wake. An yanwi alwudhu'a biqalbihi ni kunuia udhu kwa moyo wake, yani kwa maana kukusudia kutawadha, kusudio hili litoke moyoni. Biduni nutqin binniya, pasi na kutamka nia. Biduni nutqin binniya, pasi na kuitamka nia. Lianna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam lam yantiq binniyati fi wudu'ihi, lam yantiq, hakutamka, binniyati, hakutamka nia, fi wudu'ihi, katika udhu wake, wala fi salatihi, wala katika swala yake, wala shay'in min ibadatihi, wala katika jambo lolote katika ibada zake. Walianna Allah ta'ala, walianna Allah, kwa sababu kwamba Allah ya'lamu ma fil qalbi, anayajua yaliyomo katika moyo. Fala hajata an yukhbara amma fihi, kwa hiyo hapana haja kuelezewa yaliyomo ndani ya huo moyo. Allah anajua yaliyomo katika moyo. Wadhkuru ni'matallahi alaykum wa mithaqahu alladhi wathaqakum bih idh qultum sami'na wa ata'na wattaqullaha inna Allaha alimun bidhati sudur. Kwa hiyo Allah ni alimun bidhati sudur. Hapa Sheikh anataka kutufundisha mambo makubwa mawili. Haya makubwa mawili yanazaa mambo mengi, lakini jambo la kwanza kubwa zaidi la kuzingatia ni kwamba wudhu hautasihi, hautaitwa udhu, wala athari yake haitapatikana, kwa maana kwamba hutaruhusiwa kuswali kwa udhu huo utakapokuwa umetawadha bila ya kunuia. Kwa mfano, kipindi cha joto ukaingia ukaenda mahali penye maji, sehemu ya kutawadhia au mahali popote pale, ukachukua maji ukaosha viganja vyako, ukasukutua, ukaosha uso. Lengo lako wewe ni kuondosha jasho mathalan, lakini ukafanya vitendo vile vile vya udhu. Ukimaliza pale unaambiwa bado wewe huna udhu, kwa sababu hukukusudia kutawadha, wewe ulikusudia kunawa tu. Ah, ngoja nikanawe kidogo, ukatawadha vile vile, ukafanya taratibu zile zile za kutawadha ukazifuata, lakini pale utakuwa umenawa tu. Kinachozingatiwa ni jambo la kwanza ni nia, kwa sababu ya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema innamal a'malu binniyati au innamal a'malu binniyya, hakika hapana vingine, kusihi kwa matendo yote ni kwa kuzingatiwa nia. Kwa Kwa hiyo ni lazima nia yako iwe ni kutawadha. Hili ni jambo la kwanza. Kwa hiyo katika mambo aliyotufundisha shekhe, hili ni la kwanza na ni sharti katika ibada zote. Jambo la pili, shekhe anatufundisha kwamba nia haitamkwi, yani makusudio yaliyomo ndani ya moyo hayatamkwi kwa ulimi. Hili ni jambo la pili, kwa maana kwamba kutamka kwa ulimi ni jambo lililo kinyume na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutamka na wala nia haitamkwi. Kwa hiyo wanakosea wanaosema nawaitu fardha alwudu, nawaitu fardha alwudu, na wengine wakafundishwa hivyo madarasa, vitabu vikaandikwa hivyo. Yale hayana dalili yoyote, yani hayana ushahidi wowote wa kisheria, si kutoka kwenye kitabu wala kutoka sunna wala kwa masahaba wala kwa tabiina wala kwa yoyote. Sawa? Kwa nia haitamkwi. Unaposema nawaitu fardha alwudu, nakusudia nanuia faradhi ya udhu, wamwambia nani? Kwa sababu nia ni amali ya moyoni ambayo wewe watakiwa uiweke katika moyo wako na Allah anaijua. Ziko amali za ulimi za kutamka, tena baadhi yake ukitamka hata kama ikiwa wewe huko hadhiri pale utalipwa kule kutamka, kwa sababu ni amali ya lisani, pamoja na kwamba ikifungamanishwa na moyo inakuwa na fadhila zaidi. Na kuna amali zinafungamana na moyo tu, ukitamka kama moyoni hakuna ni bure, hamna kitu hapo, hulipwi. Bali wakati mwingine ukifanya hivyo unakuwa umeleta jambo baya la uzushi. Hii ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, wakati wa kutawadha, pale unapotaka kuanza kutawadha, anasema thumma yusammi, kisha atasoma bismillah, fayaqul, atasema bismillah. Yani wakati wa kutawadha watakiwa useme bismillah. Imekuja hadithi kuonyesha kwamba, kukanusha kwamba mtu hatakuwa na udhu kama hakusema bismillah. Hadithi ameitaja al-Imam Ahmad na katika ashabu sunan al-Imam Ibn Majah, hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu aliposema kwamba amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la wudhu'a liman lam yadhkur isma Allahi alayhi, hapana udhu uliokamili kwa yule ambaye hakutaja jina la Allah juu yake. Hadithi hii wameitaja wanawachuoni, lakini Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala akasema laisa yathbut fi hadha hadithun, haithibiti katika jambo hili hadithi yoyote. Wanawachuoni wa hadithi wakathibitisha kwamba hakuna hadithi sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama hadithi inayotufundisha hilo. Lakini katika mambo ya kutiliwa mkazo kuanza kwa bismillah, bismillah, kama vile unavyoanza kwenye kula, unasema bismillah. Jambo la tatu, athalithu, jambo la tatu, thumma yaghsila kaffaihi, kisha ataosha viganja vyake. Thumma yaghsila kaffaihi, kisha ataosha viganja vyake. Thalatha marratin, mara tatu. Utaosha viganja, utaviosha hivi mara tatu. Jambo hili limekuja katika sunna, hadithi ya Abdullah ibn Zaid kama tutakavyotaja hapo mbeleni. Thumma yatamadmadu au yatamadmada, kwa sababu imetufisha kule nyuma. Kisha atasukutua, wayastanshiqa bilma'i, na atayapandisha maji puani, atayavuta maji puani. Thalatha maratin, mara tatu. Almadmadha maana yake ni kuyazungusha maji kwenye kinywa, mtia maji kinywani afu ukawa unazungusha zungusha unachezesha mpaka mwisho wa magego haya, Kisha ukayatema. Hii inaitwa almadmadha, na lengo ni kutaka kutoa vile vitu kama ni kinywaji, labda umekunywa vitu vina sukari sukari au chumvi au kuna mabaki ya chakula, wasukutua unatema. Na istinshaqi maana yake ni kuyavuta maji puani. Maji unayochukua kwa ajili ya kuyatia mdomoni, kuyasukutua, alafu mwingine unavuta katika tundu za pua, unayavuta ndani, kisha unayapenga, unayatoa kwa nguvu. Ile inaitwa alistinshaqu. Kisha unayatoa kwa pamoja kwa nguvu. Kwa hiyo kuna suala la kuosha kinywa na kuosha pua, na hili ni katika ukamilifu wa kuoshwa uso. Unafanya maandalizi ya ukamilifu wa kuosha uso wako, na maji unayavuta mpaka unayasikia ule ukali katika pua. Haya, kwa hiyo hili ni jambo kadhalika limekuja na limethibiti katika hadithi sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazoelezea wasifu wa udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wala hakujapokewa hadithi sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alikuwa akitenganisha baina ya kusukutua, yani maji anayochukua kwa ajili ya kusukutua na maji ya kuyapeleka puani, kama anavyosema al-Imam Ibn Qayyim katika Zadul Maadi, ولم يجئ الفصل بين المضمضة والاستنشاق في حديث صحيح البتة, na haijawahi kuja kupambanua kutenganisha baina ya kusukutua na kuyapandisha maji puani katika hadithi sahihi kabisa, kwamba ukachukua maji ukatia mdomoni kwanza alafu ukachukua mengine ukatia puani. Haijapokewa hadithi hiyo. Sawabu ni kuchukua maji yale yale ambayo utakayochukua kwa ajili ya kuyatia mdomoni, baadhi yake yataingia mdomoni na mengine utayavuta kwa pua yako kuelekea puani. Haya, kisha anasema thumma yaghsilu wajhahu, kisha atauosha uso wake thalatha maratin, mara tatu. Hii ndiyo nguzo ya kwanza katika nguzo za udhu, ghaslul wajhi au naam, kuosha uso ni kiungo cha kwanza kuoshwa cha faradhi, kama ilivyotajwa katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila as-salati faghsilu wujuhakum, enyi ambao wameamini, enyi mlioamini, mnapotaka mnapokusudia kusimama kuiendea swala, basi osheni nyuso zenu. Kaanza na kuosha uso. Huu upambanuzi mwingine wa kuosha viganja viwili na kusukutua na kutia maji puani, upambanuzi huu umekuja kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na wanawachuoni wanapoelezea uso ni upi, wanaelezea kwamba ni kutokea kwenye mameleo ya nywele za kichwa mpaka chini ya kidevu kwa urefu, kutoka juu mpaka chini, sehemu yote hii inakuwa ni uso. Na kutoka kwenye kijinyama hiki alwatad, kiango, kijilango hiki kilicho kwenye sikio, min alwatad ila alwatad, kutoka kwenye kiango cha sikio mpaka kwenye kiango kingine, upana. Kwa hiyo sehemu yote hii ni sehemu ya kuoshwa. Kadhalika watu wa fiqh wasema watahdhifi, na mahali pa kukata sakini, zote hizo ni sehemu za kuosha. Sehemu hizi ambazo nyingine zinaingia ndani hivi, zote hizi ni katika waji, mahali pa kukata sakini, watahdhif. Haya, kwa hiyo hiyo ni taarifu ya uso, takana wote uoshwe. Kwa wale wenye ndevu nyingi, ikisemwa ndevu nyingi kisheria kwamba mtu ambaye ni dhu lihyatin katha, mwenye ndevu nyingi, wanasema ni yule ambaye haionekani ule ugozi wa kidevu chake, zile ndevu namna zilivyoziba Ukitazama ugozi ule hauonekani, basi hizo ni nyingi. Kwa hiyo kinachotakikana wewe uzi takhlil, kuziatulia, uzichangue changue hivi ili maji yafike. Bali mara nyingine ni bora ukachukua maji ukatutanisha zile ndevu zako ili maji yafike katika ngozi, katika udhu. Na wale wenye ndevu chache ni wajibu kuyafikisha maji katika ngozi sehemu ya kidevu. Tumeelewana? Kwa hiyo huo ni uso, huo ni uso. Kwa hiyo kama ndevu ni chache itakuwa ni wajibu kuosha ngozi, ugozi unaonekana katika kidevu chake. Kwa wenye ndevu nyingi basi wao watafanya takhlil kama alivyosema katika hadithi ya Uthman kwamba radhiallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yukhallilu lihiyatahu au lihiyatayhi, alikuwa akiatulia Mtume sallallahu alaihi wasallam zile ndevu zake. Jambo jingine hapa anasema min al-udhni ila al-udhuni ardan, kutoka kwenye sikio mpaka sikio jingine kwa upana, upana wa uso uko namna hiyo, kutoka sikio mpaka sikio. Wa min manabiti sha'ri rasi, na kutoka kwenye mameleo, katika vile sehemu za kumea nywele za kichwa, ila asfali lihyati, mpaka chini ya kidevu, chini ya ndevu, au unasema chini ya chaya au taya, tulan, kwa urefu, taya mbili hizi kote ni sehemu katika uso. Kwa hiyo kama wewe waosha hapa tu huku umeacha, basi hujaosha uso, na kama hujaosha uso udhu wako haujasihi. Kuna watu wakiosha ausha hapa. Kadhalika katika sehemu za kupatiliza ambazo ni katika uso, ni katika ncha mbili za macho, upande wa mbele huu, humu mnapotoka matongo, pia ni sehemu za kuosha. Haya, thumma yaghsila yadayhi, kisha ataosha mikono yake miwili, thalatha marat, mara tatu. Kwa maana ataanza kwa mkono wa kulia kisha mkono wa kushoto. Ataosha mkono wa kulia mara tatu na mkono wa kushoto mara tatu. Min ruusi al-asabi'i, kutoka kwenye ncha za vidole. Kama atakuwa anachota kwa mkono wake, basi ataanzia sehemu ya ncha ya vidole kuja kwenye mirfaq, na kama atakuwa anachota anatawadha kwenye bomba hivi, basi anaweza kutokea juu, kwa sababu anakingiliza kutokea huko. Yabda'u bil yumna, ataanza kwa mkono wa kulia, wengine wasema mkono wa kuume, thumma liyusra, kisha kushoto. Atauosha mkono huu kwa ukamilifu kutoka kwenye ncha za vidole vyake na kupatiliza hizi barajim. Kwa wale ambao wana ngozi nzito ni jambo la muhimu, yani kuna mikunjo ya kwenye vidole hii humu, hizi tu barajim hizi, hivi vikunjo, kuna ngozi na imejikunja kunja, utakana upatilize maji yafike huko moja kwa moja mpaka pamoja na hivi vifundo pamoja. Wewe lazima kiosho, inaitwa mirfaq, kongo. Na kongo ziko mbili, ya kwanza ya kulia na ya pili ya kushoto. Kwa uoshe pamoja. Kwa mtu akifia kwenye mpaka kwenye adud, adud ndio yule mwita panya wa mkono, basi itakuwa ni bora zaidi. Kwa hiyo kurefusha kuosha mpaka umepita mirfaq, kwa maana kwamba utakapotawadha wewe alafu ikawa sehemu ya kisukusuku chako kuna weupe, maji hayakufika, hata kama ni sehemu ndogo kama vile kijiukucha hivi, udhu wako haujakamilika, na ukiswali swala yako vile vile itakuwa ni batila. Ukisema udhu haujakamilika, kwa maana udhu haukusihi. Kwa wewe huna udhu, watakiwa upatilize maji yafike kote na kupitiliza hapo Ina maana kwamba unatakiwa uwe makini sana unapotawadha, si jambo la mchezo kwamba walipua tu basi. Na hili pia limetajwa kwenye Qur'an, wa aydiyakum ila almarafiq. Thumma yamsaha ra'sahu marratan wahida, kisha atakipaka maji kichwa chake mara moja. Thumma yamsaha ra'sahu, kisha atakipaka maji kichwa chake marratan wahida, mara moja. Yabullu yadaihi, ataitotesha maji mikono yake. Utatotesha maji kama umefungua bomba mathalan, fungua mfereji, utatotesha maji alafu utapaka, utaeleza hapa. Thumma yumirruha, kisha ataipitisha ile mikono yake ataipitisha min muqaddami rasi, kutoka sehemu ya mbele ya kichwa, ni kutokea huku mbele, ila muakharihi, mpaka mwisho wake. Mwingine anasema ila qafahu, ibara nyingine zinakuja hivyo, mpaka kwenye kichogo chake, kwa maji peleke mikono mpaka nyuma huko. Thumma yaudu ila muqaddamihi, kisha atairudisha tena mpaka mbele yake. Udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallama umefundishwa hivyo kwamba wakati wa kutawadha, ikifika wakati wa kupangusa au kupaka maji kwenye kichwa, basi sura yake ni hiyo ya kutotesha maji, si kuosha. Kuna watu wachukua maji aosha kichwa. Ndio maana imekuja na Qur'ani, wamsahu biruusikum, na vipakeni maji, paka maji na pakeni maji vichwa vyenu, sio osheni vichwa vyenu. Na ufafanuzi ukafanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa vitendo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye mfafanuzi wa Qur'an, ndiye alikuja kuleta mchanganuo na ufafanuzi katika ibada. Mara nyingi Qur'ani yazungumza kwa ujumla na kutoa maamrisho ujumla, lakini vitendo na ufafanuzi amevionyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun, aya 44 katika surati An-Nahl. Na tumeteremsha kwa wewe Muhammad adh-dhikr, iwe dhikri ni Qur'ani au sunna, lakini tumeteremsha kwako litubayyana lahum, ili uwabainishie wao, wewe uwabainishie wao. Kwa hiyo ile bayani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wajibu juu yake aifikishe kwetu, na amefanya. Ya ayuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas inna Allaha la yahdi alqawma alkafirin. Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa isma na amelindwa, amepewa ulinzi ili afikishe risala, na amefikisha. Kwa hiyo katika kufikisha kwake amebainisha namna ya kupaka maji kichwani. Hivyo basi si katika sunna vile wanavyofanya baadhi ya watu wanapotawadha, ikifika mahali pa kupaka maji kichwani achukua kidogo apaka kwenye utosi mara tatu. Hakuna hadithi hata moja iliyosihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam inaonyesha kwamba alipaka kwenye kichwa chake mara tatu baadhi ya kichwa. Allahumma illa hadithi inaeleza ya kwamba wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipochukua udhu akiwa amevaa kilemba, mtu akiwa ana kilemba kichwani na ni si rahisi kukifungua atawadhi alafu afunge tena, si kofia, tazungumza kilemba, wala si kujifunika hivi ghutra kama baadhi ya ikhwan wanaofunika. Hii kuna sali ya kuondosha na kufunga. Mtu kafunga kilemba kichwani kama alivyokuwa akifunga Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuna uzito kukifungua na kukifunga. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alichokifanya, alipaka katika baadhi ya kichwa chake na akapaka vile vile katika kilemba chake, alipangusa, alipaka maji juu yake. Ama vinginevyo, kama si hivyo, basi wewe utakiwa upake maji mikono yako hiyo imetota, kisha utayapangusa maji yale kutoka kwenye kichwa chako, kutoka sehemu ya mbele mpaka nyuma ya kichwa chako kama mtakavyoonyeshwa, alafu utarudisha tena pale pale ulipoanzia. Hivyo ndio utakuwa umefuata utaratibu na ubainifu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha kwa maji yale yale yaliyobakia Hachukui maji mengine, anaosha anapangusa masikio yake vile vile, kisha chukua apeleka huku, akirudisha huku, kisha anapangusa masikio yake. Hivi ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mpaka letwa mambo mengi, wanachuoni wanasema sasa masikio je, yataoshwa yatapakwa? Wengine wanasema kwa sababu masikio ni katika uso, basi nayo yataoshwa pamoja na uso. Wengine wanasema hapana, masikio bwana ni katika kichwa, kwa hiyo yatapanguswa maji, yatapakwa maji pamoja na kichwa. Wengine wanasema masikio, sehemu ya mbele ya masikio ni kwenye uso, kwa hiyo yataoshwa, na sehemu ya nyuma ya masikio ni katika kichwa, watu watapangusa kwa maji. Mizozo yote hii imemalizwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sisi tumwangalie yeye ametawadha vipi. Tukishaona vile alivyotawadha, basi خلاص mizozo yote itaisha. Tuja iwe masikio yako kichwani au masikio ni sehemu katika uso, lakini twafanya kile alichokifanya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa sababu kusema masikio yako kichwani, kwani uso uko wapi? Uko kichwani au uso uko wapi? Mizozo mingine haina faida sana, watu walikuwa wanachemsha, wanachangamsha akili. Haya, kwa hiyo thumma yamsaha ra'sahu, kisha atakipangusa, atakipaka maji kichwa chake maratan wahida, mara moja, mpaka mwisho wa maelezo. Yabullu yadaihi, anaelekeza namna ya kufanya, ataitotesha mikono yake. Thumma yumirruha, lakini angesema thumma yumirruhuma, kisha ataipitisha hiyo mikono miwili, min muqaddami rasihi, kutoka sehemu ya mbele ya kichwa chake, ila muakharihi, mpaka mwisho wake, nyuma yake. Thumma yuidu ila muqaddamihi, au thumma yaudu ila muqaddamihi, kisha atarudi mbele yake. Angesema thumma yuiduhuma, kisha atairudisha hiyo mikono, so yaudu huwa kwamba atarudi yeye, bali yuiduhuma, atairudisha hiyo mikono. Wala zungumza swala la kurudi, swala la kurudisha, atairudisha hiyo mikono sehemu yake ya mbele, lakini ibara iko sawa pia. Thumma yamsaha udhunaihi maratan wahida, kisha yatayapaka maji masikio yake mara moja. Yudkhilu sababataihi, ataviingiza vidole vyake vya sababa, vidole vyake vya shahada, sio vidole vya shahada. Waarabu wakiita kidole cha sababa kidole cha kutukania, yani wewe hivi, wewe umwelekeza mtu, wewe kwanza kadha kadha, kidole hiki cha sababa, sawa. Sisi tukiita kidole cha shahada. Kwa ataviingiza vidole vyake vya shahada vile viwili, fi simakhaihima, katika tundu za hayo masikio mawili ataviingiza vidole vile. Wayamsahu, na atapaka maji biibhamaihi, kwa vidole vyake gumba viwili, dhahirahuma, nje yao. Kwa hiyo hivi vidole viwili vya shahada vitaingia masikioni, vitasafisha ndani, na hivi vya vidole gumba vitapangusa nje, vitasafisha huko. Sasa wafanya hivyo si mara ngapi kwa siku, utabaki na nongo kweli? Bila shaka utakuwa na nuru. Thumma yaghsila rijlaihi, kisha ataosha miguu yake miwili, thalatha marati, mara tatu, min ruusi al-asabi, kutoka kwenye ncha za vidole vya miguu, ila al-ka'baini, mpaka katika nguyu mbili, vifundo viwili hivi vya mguu, kila mmoja anavyo. Yabda'u bil yumna, atauanza mguu wa kulia, yani mguu ule upande wa kulia ndio maana yake, lakini hakuna mguu wa kulia, hakuna anayekula kwa mguu, sio ndio maana wengine wanasema mguu wa kuume. Kwa hiyo kisha ataanza na mguu wake wa upande wa kuume wa kulia, thumma al-yusra, kisha wa kushoto. Kwa hiyo hapo atakuwa amekamilisha udhu, atakuwa ameukamilisha udhu wake.
Mkiandika kuzeni maandishi yenu, unaona wengine vidogo vidogo sana. Haya, sasa ukisoma habari hizo au hadithi hiyo, ukisoma maelezo haya yaliyotajwa haya, utayapata katika hadithi ndefu ya sahaba Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu alipoelezea wasifu wa udhu wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni hadithi inafahamika na watu wengi, na kwa kufanya hivyo utakuwa udhu wako umekamilika, walillahi alhamdu, unaweza kuswali. Alipomaliza hapa hakutaja mambo mengine yoyote, hata dua ya baada ya kutawadha pia hakuitaja, kwa sababu anataka kutaja kwa ufupi tu, mtu ajue ule udhu tu. Katika vitu vinavyotakikana ni mtu kuchunga huu utaratibu kama ulivyotajwa kwenye Qur'ani na kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana ya kwamba haitaruhusiwa kwake kutenganisha, yani kugeuza geuza. Kuna baadhi ya mambo ukiyageuza udhu wako hautasihi kabisa. Kwa mfano, umeanza kuosha mikono kisha ndio ukaosha uso, na inavyotakiwa utangulize uso kwanza kisha ndio mikono. Udhu ukifanya hivyo udhu hautasihi kwa kutanguliza mikono kisha uso. Au umetanguliza kupaka maji kichwa chako kabla ya kuosha mikono, kadhalika utakuwa umegeuza, na kugeuza hivyo udhu wako hautasihi. Ama kuna baadhi ya mambo hayaathiri, lakini utakuwa umekwenda kinyume na sunna. Badala ya kuanza na mkono wa kulia ukaanza na mkono wa kushoto, alafu ndio mkono wa kulia, udhu utasihi, lakini utapata madhambi kwa sababu ya kukhalifu sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ili lifahamike hivyo. Pia muallifu hapa katika vitu vingine vya kuzingatia ni masala ya upambanuzi. Kunatakana ufanye haya kwa mfululizo, kwa maana ya kwamba usifanye haya mathalan umekwenda sehemu kutawadha, ukaosha viganja, ukasukutua, alafu ukaondoka ukafanya shughuli zako kwanza. Kama ulikuwa wapika ukaenda ukapika kwanza, kama ulikuwa wafua ukafua kwanza, alafu ukarudi tena ukaosha uso, maliza ukaendelea shughuli yako nyingine, baadaye ukarudi kuosha mikono. Ikawa hakujapatikana mfululizo katika kufululiza katika kutawadha. Hili jambo likikosekana, basi udhu pia vile vile utakuwa uko katika matatizo. Baadhi ya wanawachuoni hawaoni kwamba ni tatizo sana hili, lakini wengine wanaona kwamba ni tatizo, ni sharti kufululiza, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alifululiza katika udhu wake. Kwa hiyo haitafaa kuchelewesha, na kuchelewesha itaambiwa kwamba hapa sasa wewe umechelewa kiasi ambacho itakapokuwa umekiosha kiungo kimoja alafu hukuendelea mpaka kikakauka ndio kuna kuosha kingine, ambapo hapo ulichelewa. Baadhi ya wanaochuoni wamekadiria hivyo. Wengine wanasema kuchelewesha na kukosesha ule mfululizo kiurfu, yani kiada, ikiambiwa huku kuchelewa basi utakuwa umechelewa. Hakuna haja kurefusha maelezo marefu katika hili, lakini unatakiwa wewe upangilie na unatakiwa ufululize katika udhu wako umalize, kwa sababu ni ibada moja mutakamila. Ukimaliza ndio kuna dua, lakini wakati wa kuchukua udhu hakuna dua maalum zaidi ya ile ya mwanzo ambayo ni kusema bismillah, na mwisho imetajwa dua ya udhu katika vitabu vya adhkari na vinginevyo katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama katikati yake hakuna dua maalum. Kwa mfano, kuna baadhi ya watu anapotawadha akishaosha uso anasema kuna dua, anasoma Allahumma bayyid wajhi yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, ee Mola wangu utie nuru uso wangu katika siku ambayo zitakuwa nyeupe nyuso Na nyingine na nyingine zitakuwa nyeusi. Siku ambayo itakuwa nyeupe nyuso, baadhi ya nyuso na baadhi nyingine zitakuwa nyeusi. Akiosha mkono wa kulia anasema Allahumma atini kitabi biyamini, Allahumma atini kitabi biyamini, aosha dua maalum. Hivyo hivyo akifika kwenye kichwa, akifika kwenye miguu, watu mtu aomba ampe thabati katika sirat. Al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Minhaj at-Talibin akasema hizi adhiya hadithi ni maudhu na dua hii haina asli kabisa, yaani katika vitu vilivyowekwa na sufi.